Mheshimiwa mgeni rasmi, tukio linalofuata hivi sasa ni la onyesho la fani mbalimbali za kielimu. Hili litaendeshwa na wanafunzi wa darasa la 5, la 4 pamoja na darasa la 3. Wao watakuwa hawaongei.
Napenda kuwa mwalimu nielimishe kauna, wawe na elimu na waweze kujikimu. Elimu zote muhimu jamii walifahamu, italipwa na karimu sio na binadamu. Na subira na busara la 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 la. Sina hasira wakinikera la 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 ya la la niwe daktari watu kutibia maradhi ya hatari nitasaidia kama moyo, kisukari na mengine pia. Nitajitahidi niwahudumie, biidhnillahi watapona, nitapowakosea nivumilie, peke yake Allah tampona. Nataka nchi yangu kuisaidia, nataka nchi yangu kuipigania, nataka niwe jeshi nilinde raia. Hizo ni ndoto zangu nilojiwekea, nikamate wahalifu, niwaondoe wachafu, nchi iwe nadhifu. Sitampiga mtu mwenye hatia, na wote wenye kiburi watafuata sheria. Najiona mimi nipo hewani, na kweli sio utani, mwalimu ninaamini ndoto yangu mimi kuwa rubani, nisafirishe insani ndani na nje nchini, wakisafiri kwa amani, atanilipa manani. Mimi nataka kuwa mwanasheria, wanaodhulumiwa kuwasaidia, hukumu nitatoa kwa usawia, sitahitaji rushwa kwa kuhofia. Mungu wangu, mtume wangu, dini yangu yakatazia. TV na redio kwangu ndo kazi nzuri, ipo moyoni. Nazisambaza habari mijini na vijijini, najuza yaliyojiri nje na ndani. Mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, wote hawa wategemea kuwa wangu wa mabosi, kukaa ofisini, kucheka na kujiachia ndoto zao za mbeleni, kazi za kifahari watakutajia, wanadharau shambani, chakula kujilipia. Mwalimu nakwambia, mimi mkulima, nitaisaidia jamii daima.
Hao ni wanafunzi waliofanya onyesho la kimya kimya.